Morrison Makambo wapewa kazi maalum Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amesema kuwa wachezaji wake Mghana Bernard Morrison na Mkongomani Heritier Makambo wana kazi maalum za kimbinu na za kiufundi katika kikosi chake. Kauli hiyo aliitoa mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Bara kumalizika dhidi ya Polisi Tanzania Jumanne kwenye uwanja wa Shehe Amri Abedi jijini Arusha, ambapo Yanga ilishinda mabao 2-1. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa wachezaji hao anawatumia kama super sub ambao kazi yao ni kwenda kuwazuia mabeki na viungo wakabaji wa timu pinzani kupanda. Nabi alisema kuwa anawatumia wachezaji hao katika kipindi cha pili katika dakika za mwishoni kwa lengo la kuwachosha mabeki na viungo wakabaji wa wapinzani wao. Aliongeza kuwa alianza kuwatumia katika mchezo wa wiki ya Mwananchi waliocheza dhidi ya Vipers United ya Uganda, Kariakoo Derby na huu wa Polisi Tanzania, ambao mabeki na viungo wa timu pinzani walikuwa nyuma wengi wakilinda goli lao. Na nukuu alichokizungumza: mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania ulikuwa mgumu kutokana na mabeki na viungo wakabaji kukaa golini, wengi wakilinda goli lao, na hasa katika kipindi cha pili. Baada ya kuona mabao yanakuwa magumu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuwazuia mabeki na viungo wa timu pinzani wasipande kuja kutushambulia na badala yake tuwashambulie wao. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba pia nikamuingiza Morrison ambaye yeye naye aliongeza kasi ya ushambuliaji kabla ya kupiga asisti yake iliyozaa bao la pili. Pia kuingia kwake kuliwafanya mabeki wa timu pinzani kujaa presha kubwa kutokana na kiwango chake alichonacho, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii ambayo inakuletea habari moto moto za kimichezo. Na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo. Kocha Yanga itamani rekodi ya Simba CAF. Kocha wa makipa wa Yanga Mbrazil Milton Nienov ameweka wazi kuwa ndoto yake ni kuona anafikia rekodi aliyoiweka akiwa na Simba ya kufika angalau robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Mbrazili huyo ameweka wazi kuwa wana nafasi kubwa ya kufikia mafanikio hayo kutokana na ubora wa kikosi walichonacho msimu huu. Katika michuano hiyo mikubwa zaidi Afrika kwa ngazi ya klabu inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Yanga wamepangwa kuanzia hatua ya awali kwa kucheza dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini. Nienov msimu wa 2020-21 alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichotolewa na Kaizer Chiefs hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kupigwa chini Oktoba mwaka jana na kuibukia Yanga. Akizungumza na Sport Extra, Nienov alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: nikiwa na Simba katika mashindano haya nilifanikiwa kufika robo fainali, tena kwa mafanikio makubwa ya kuongoza hatua ya makundi dhidi ya bingwa mtetezi Al Ahly. Kama mtu ambaye naamini sana katika kufanikiwa, naweza kusema ni ndoto yangu kuona naipigania Yanga kufikia mafanikio kama hayo. Naamini kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho, tuna nafasi kubwa ya kufanya hivyo, japo hatuna presha kubwa sana juu ya hilo, kwani lengo mama ni kufika angalau hatua ya makundi, alisema Nienov. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia na nikusihi tu kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo. Simba Mnigeria mpya patamu. Simba wanaendelea kimya kimya na mchakato wa kumsainisha kiungo mkabaji wa Kwara United FC ya Nigeria Afiz Nosiru, na muda wowote wiki ijayo watafanya surprise. Chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kuna kigogo wa Simba alikuwa Nigeria na alirejea wikendi iliyopita ambapo amefanya mazungumzo na Nosiru, ila ilikuwa ngumu kuonana naye kwa vile alizuia kuingia kwenye kambi ya timu ya taifa ya Nigeria inayojiandaa kuivaa Ghana kwenye mechi ya kufuzu fainali ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN. Nosiru alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwa njia ya simu kwamba mazungumzo yao yamekwenda vizuri na anawasubiri Simba kumtumia mkataba wake wenye mahitaji kama walivyokubaliana ili kusaini akiwa huko huko Nigeria, kwani kwa sasa ni ngumu kuja Tanzania kutokana na timu ya taifa. Alisema kama atasaini mkataba anaweza kuja Tanzania Septemba 4 mwaka huu, kwani wakati huo yupo katika timu ya taifa itacheza mechi mbili za kufuzu fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani dhidi ya Ghana. Kwa maana hiyo akiacha timu ya taifa ataonekana mtovu wa nidhamu. Na nukuu alichokizungumza, mkataba wangu na Kwara umemalizika, ila changamoto ndiyo hiyo timu ya taifa. Maongezi yangu na Simba yamekwenda vizuri na nimepata nafasi hadi ya kuongea na mabosi. Kwa maana hiyo kazi imebaki kwao kukamilisha zoezi la kunisaini, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, viongozi hao wameniambia usajili wa ndani unafungwa Agosti 31 mwaka huu. Kwa maana hiyo kazi ni kwao, kama tutamalizana kabla ya siku hiyo, binafsi nipo tayari. Isingekuwa timu ya taifa, pengine wakati huu ningekuwa Tanzania, alisema mchezaji huyo. Katika hatua nyingine, Simba iliulizia uwezekano wa kumpata kiungo mkabaji wa Rivers United Morris Chukwu mwenye umri wa miaka 27, ila wanaweza kukutana na changamoto ya mkataba alionao. Chukwu aliongea na mmoja wa viongozi wa Simba na kuwaeleza bado ana mkataba wa miezi 6 na Rivers ambao viongozi wake wameweka ngumu kumwachia kutokana na kukosa mbadala wake. Na nukuu alichokizungumza, nipo kambi ya Nigeria, najaribu kuwaomba zaidi viongozi wa Rivers kama watakubali kuniachia niende Simba, kwani ni moja ya timu kubwa Afrika kwa sasa, ile imeshindikana, haina jinsi, alisema Chukwu. Kama Simba itasajili mmoja wa hao, kuna uwezekano mkubwa wa Victor Akpan akarejeshwa kwa mkopo Coastal Union. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii ambayo inakuletea habari moto moto za kimichezo. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.